Mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope umenimisi sana na zimepita siku nyingi sana hatujafanya chochote, hatujatengeneza story, hatujatengeneza content kwa maana ya video ya kuwafundisha why. Kwa sababu nilipata matatizo, wanaonijua ambao wanafunzi wangu ambao kwenye group langu la WhatsApp wanafahamu. Kwa hiyo nilipata matatizo, alafu pia nilikuwa niko busy sana, kwa hiyo nikawa niko na vitu vingine. Lakini leo sababu ya kukuleta leo, nataka nikufundishe ni jinsi gani ya kushuti music video indoor. Unajua tushaonaga music video nyingi zinafanywa ni outdoor. Kwa maswali mengi ya watu wanasema hivi, blaza, tunavyoingia location tunataka tushuti ndani usiku, low light, yani mwanga unakuwa mdogo, unakuta mtu anaonekana hapa tu kwenye sura. Wanafanyaje kama ile lyrics ya Mario, kuna ngoma fulani ilitokea, tunafanyaje? Tunataka tupate tunataka tushuti kwenye dark. Hawajui ni jinsi gani utakavyoweza kuset light vizuri, hawajui ni jinsi gani ambavyo utaweza kupata picha na isiwe na noise. Hicho ni kitu kinaweza ukashutia ukashangaa video ikawa na chenga nyingi sana. So mi kama kawaida yangu nakuja na kitu kipya nawaletea, so uangalie ni jinsi gani ambavyo mimi nilivyo shoot, na wewe nadhani ukiangalia hii video kuna kitu utakipata kwenye kichwa. But one thing, karibu kama wewe ni mtu ambaye unahitaji kusoma, kufundishwa film making, kuweza kufanya kama hivi ninavyofanya, ingia hapo chini utakuta namba zangu za WhatsApp, then njoo nikufundishe kwa gharama nafuu kabisa. Itakuwa ni vizuri sana ukiingia ukanifuata. Na kama wewe unataka labda LUT transition, kama unaona hiyo dark kwenye music video, umeshuti nyimbo yako lakini umeshuti usiku unachenga, ninazo LUT ambazo nikikupa ukiziweka hizo noise zinapotea zote, kwa maana ya Kiswahili ni chenga, na maana noise zitaondoka zote. Kwa hiyo kama pia unahitaji kusoma na mimi, ingia hapo chini utakuta namba yangu ya WhatsApp, ni check then njoo nitakufundisha wewe vile unavyotaka kusoma, mimi nitakufundisha. Kama unataka LUT pia ni check, ni mpya. Kama unataka transition pia njoo, kuna LUT mpya, kwa maana nimesema unataka LUT na transition mpya. Ukitaka LUT mpya zipo, transition mpya zipo kwa bei ya kawaida kabisa, ambayo ukija mimi nitakufundisha vizuri zaidi, vizuri. Na uzuri wangu mimi, watu wanalalamika wananunua LUT kwa watu, lakini LUT anavyoiweka kwenye video yake inakuwa sio kama ile aliyoinunua, kwa sababu mtu anakupa tu LUT, hajui ametumia, hakwambii hiyo LUT kwake imekuwa nzuri, ametumia color profile gani, ametumia labda kamera ambayo ametumia. Unajua kila kamera ina color science tofauti, pengine dynamic range pia tofauti, hakwambii umetumiaje. Ndio maana naambia njooni kwangu, mimi nikikuuzia LUT nakupa na video ya kukufundisha jinsi ya kutumia hizo LUT vizuri. Hiyo ndo benefit ambayo iko kwangu. So njoo uangalie hapa jinsi tunavyoshoot hii video, uangalie, alafu next week nitakuonyesha zoezi nilivyokuwa nikiedit hiyo video. Ingia sasa hivi, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili ya next week isikupite. So njoo tuangalie jinsi nilivyoshoot. Setup yangu right leo ilikuwa ni very simple. Naona nimetumia kuunganisha tu waya hapo za kawaida. So unaona nimekuja nimeunga waya, waya ametolea pale umeme, nikaja nilitaka dark shot. Yaani dark shot aonekane hapa afu kwingine unakuwa kuko kwa black. So kulingana na hivyo inabidi ufanye kitu fulani hivi ambacho ni amazing. So kwa amazing nikabidi nitoe waya. Unaona waya? Unaona setup ya waya. Wao wamepanda hapa juu, light ni hii hapa. Sijui unaiona eh? Hii ndo light. Natumia one light for this scene. So nitatumia taa moja ambayo ni hii hapa, nimefunga iko top, inanipiga hapa. Kwa mfano hata ukiwa umevaa kofia, unaona hapo nipiga hapa, inakuwa so iko hivi. Kwa hiyo nitabadilisha rangi baadaye, nitatumia green, nitatumia red, na mimi napenda blue kwa sababu boss wangu pia anapenda blue, napenda na red. Mimi na my favorite color is red. So nitaweka blue and red baadaye ili kuweza kumatch. So naomba ukae tayari kwa ajili ya kuona music video. So music video kama uko na interest, link kwenye description hapo kuiona video jinsi ilivyokuwa kali. So tuingie location.
Asante mama, asante mama, umefanya upendo, lakini unatupenda sana.
Oya, come, come, come. Come to watch this song. Njoo uone. Oh, wait, wait, wait hapo kwanza.
Nakupenda sana mama, asante.
I have a big problem.
Royal
I have a big problem.
Nini?
Come to see.
Vioo.
Yes. Unajua kioo kimekuwa
Vintage.
labda kamaliza betri kitu chako. Unaona? So nimepata kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. You see, umeona eh?
Yes.
Yeah. So but ile pale. So nafikiri sisi tuangalie option ya kufanya, umeona eh? Sisi tunapata mwana tukipata yetu vile hizi trick fulani hivi amazing.
Eh.
Umeelewa? Yes.
Sawa sawa.
Yeah. Yeah, so tafute mabox huku au vitambaa kwa ajili ya tuanike pale.
Kwa kwenye lile dirisha lile. Kuna maji hivi fulani.
Mabox hapo. Kuna hili sijui itaweza.
Ili kufunika vizuri itakuwa haitaweza kufika vizuri.
Manake hapo kwanza nicheke.
Chenyewe.
Yes, but nakupata. Yaani sasa lakini sasa nimepoteza ile dark yenyewe.
Amepoteza ile da.
Yeah. 1, 2, 3, action.
Yeah, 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 yeah. Mana vijana fursa anazileta kwetu fursa, fursa. Oh my president, this more than love. Ukipata shida kuishiwa
Mtu imekaa mbali, sogeze karibu.
oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama.
Endelea. Lip sync inahitaji lip sync.
Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi Royal Tour kwa Marekani. Salimie na uzuri wa Tanzania.
Yeah, you see this beautiful.
Wale unataka kuona kile cha Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari.
Yes.
Njoo ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour.
This bishi ngoja kufanya kitu.
Mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari.
Naona I use 120.
Royal, Royal, Royal Tour.
Unaona natumia 180 kwa sababu ya speed. Mtu sana anazungusha zungusha mikono pale. 180 alafu natumia aperture ni ngapi? Hii ndio aperture original, natumia focal point 2.0, ISO natumia 800 sababu ya nani ile naweza nikapandisha, natumia ISO 400 kwa, lakini kwa kawaida ISO ndani inabidi 800.
Kama utahitaji mapumziko, Tanzania ndo mahali pako, panavutia pazuri, kuna wanyama pori, hautakwama kukosa mwendako, njoo likizo yako Kilimanjaro, Morogoro.
I come to see, I change ISO, I put
Maana vijana fursa anazileta kwetu fursa, fursa. Oh my president, this more than love.
Yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Yeah. Yeah. Maana kuchana fursa anazileta kwetu fursa, oh mama, fursa.
All the stars.
Oh my president, this more than love. Umepata shida, umeshindwa kula on time. Oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Anyways, nadhani umeona na umependa the way nilivyoshoot hiyo music video. So kama wewe ni msanii unataka kushutiwa music video, naomba unicheck, namba zangu ziko hapo chini. Kama wewe ni photographer unataka kujifunza zaidi, naomba unicheck, namba zangu ziko hapo chini. Kama unataka kufanya kitu kama ninachokifanya, mimi nakufundisha tu, sina shida na niko poa tu, niko humble kwa gharama nafuu kabisa. Na chingine, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Nimepunguza sasa hivi, kuna wanafunzi wanataka kujoin kwenye group langu, njoo WhatsApp nitakupa utaratibu ni jinsi gani ya kujoin kwenye group langu. Ila kumbuka ukiingia kwenye group langu kila mwezi unapata LUT bure, kila mwezi unapata transition bure, software bure, kila kitu kwenye group langu ni bure na mafunzo ni bure kwenye group. Kwa pesa ambayo utakayolipia kujoin kwenye group langu ndio itakukizi wewe kupata hivyo vitu vyote bure. Lakini pia kama unahitaji kujifunza personal, bana mimi nataka nijifunze kuhusu slow motion, nataka nijifunze kupata skin tone. Kwa hiyo hiyo ni somo lako special. Kwa hiyo wewe njoo nitakuelekeza, nitakufundisha wewe kama wewe. Kwa hiyo naomba msisahau kusubscribe, ku like na comment. Kama kuna mchongo wote unanihusu wewe ingia tu, njoo nifuate, nitakupa michongo, kila kitu kiko poa na wapenda, tukutane next week. Next week nitaonyesha the way nilivyokuwa nikiedit hii music video. Kwa hiyo mwe tayari. Pia naomba mnisamee kwa sababu niko busy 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 sana, but kila kitu kiko poa. Nawapenda sana, tukutane next week.